Pamoja tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachukizwa sana anapoona kuna kifo cha mama na mtoto, na mara nyingi amekuwa akisononeka sana, na ndio maana ametoa maelekezo ya dhati kwamba vifaa tiba pamoja na uwekezaji mkubwa uelekee kwenye kunusuru maisha ya mama na mtoto. Milioni 690 ni pesa chache sana, lakini right, wataalamu wangetaja mlolongo wa uwekezaji katika sekta ya afya kwa mkoa wa Dar es Salaam ni billions of money. Kwa kifupi tu, tuna miradi ambayo inaendelea kwenye mkoa wetu ya bilioni 52. Hii ni miradi mingi sana, lakini kuna ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali, ukarabati vyombo, vifaa mbalimbali vya tiba na kadhalika. Mpaka sasa hivi nadhani katika ukanda huu wa SADC Tanzania inaweza kuwa mbali sana hata kwenye medical tourism. Tukiamua kuinvest huko, sisi tuko mbali sana, pengine hata tukilinganisha na taifa pengine hata jingine lolote lile. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kazi ya kuokoa maisha ya mwanadamu, lakini kazi pia ya kukuza ama kuongeza idadi ya wanadamu kwenye ulimwengu wetu. Mama asipofariki, aliyezaa mtoto, mtoto atazaa mtoto. Baada ya hapo tutasema population ya Tanzania mwaka huu iko milioni 61, mwakani tunategemea itakuwa milioni 100 kwa sababu mwanamke, mama na mtoto hakufa alipokwenda hospitali.
Na kama mlivyokuwepo leo na mmeona, mmeshuhudia wenyewe kwamba mkuu wa mkoa amekabidhi vifaa tiba kwa ajili ya halmashauri zote za mkoa wa Dar, na wapokeaji wakubwa walikuwa ni wabunge wetu, waheshimiwa wabunge kutoka majimbo ya mkoa wa Dar. Vifaa hivi kwa ujumla wake vinasambazwa nchi nzima, na serikali yetu imetoa zaidi ya bilioni 14 kununua vifaa ambavyo vinasambazwa nchi nzima. Kwa kila halmashauri inapokea vifaa vyake, na kama mnavyoona hapa Dar es Salaam wamefanya, na kama mnakumbuka last week Mheshimiwa Waziri Ummy alilaunch tunaita au kuzindua mapokezi na usambazaji wa vifaa tiba hivi kwa nchi nzima. Kwa tulichokiona leo ni kwa ajili ya mkoa wa Dar, Bohari ya Dawa ambaye ndio aliyenunua na ndiye msambazaji kwa mujibu wa sheria. Tunafanya hivi ni nchi nzima. Kwa leo tumeona vifaa vya karibia milioni 700, kama milioni 690 tumepokea ambavyo vinasambazwa kote. Tutawapa taarifa ile ya maandishi ya kitu kipi kinaenda wapi. Lakini kwa ujumla wake lengo ni lile lile kwamba kutoa kipaumbele kupunguza vifo vya mama anapojifungua na mtoto mchanga. Kwa vyote vifaa vinaenda moja kwa moja kwenye vituo vya afya na zahanati, na usambazaji wake unafanywa na MSD moja kwa moja. Haya magari mmeona hapo nyuma yakitoka hapa ni moja kwa moja yanaenda kusambaza. Hayabaki tena, hayalali hapa. Ni leo leo yanaondoka, yanasambaza. Vifaa hivi vipo kwenye kanda zetu zote 10 za MSD. Kwa kila kanda ambapo tupo, ukienda Kagera vipo, ukienda Mwanza ipo, ukienda Tabora, hata ukienda Dodoma. Kwa kila kanda ambayo ni ya MSD tunavyo vifaa na distribution list yake tayari tumeshaiandaa, na kama unavyoona ni kitu ambacho sio tu kinatuheshimisha sisi kama MSD, lakini pia kinatubariki kwa sababu mmeona wenyewe uzito wa uongozi uliofika hapa MSD leo. Hii ndio kitu ambacho kinatupa moyo hata sisi wafanyakazi wetu wanafanya kazi usiku na mchana.
Vifo vya watoto miaka 5-6 iliyopita vilikuwa ni vingi sana wakati wa uzazi. Sasa vifo vimepungua kwa asilimia kubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais, lakini hongera wauguzi wetu, madaktari wetu na watu wote wenye sekta ya afya. Kipekee Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru mganga wetu wa wilaya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Hamza. Toka amekuja, mapinduzi ya afya katika jiji la Dar es Salaam yamebadilika sana. Tunamshukuru DAS wetu kwa ushirikiano ambao anautoa katika jiji letu, pamoja na DC ambaye ni comrade na mpambanaji kweli kweli katika maendeleo kwenye jiji letu la Ilala.